Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vizuri sana bwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tumekutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutaanza kwa haraka haraka, maana vikawia kidogo. Tulisoma kuhusiana na hamzatul wasli. Hamzatul wasli tukasema hamza hii ni alifu ambayo inakuwa mwanzo mwa neno, inajitokeza mwanzo mwa neno, na endapo hamza hii alifu hii ikajitokeza katikati, basi haisomi. Na tukaitizama namna hamzatul wasli inavyoweza kusomwa kwa kuwekewa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma, na pia tukaweza kutizama hamzatul wasli inawekwa kasra ikiwa herufi ya tatu ina kasra ama fatha. Na leo tutakwenda kumalizia iliyobaki. Hamzatul wasli inawekwa fatha wakati gani? Tumeshaona hamzatul wasli inawekwa dhamma herufi ya tatu ikiwa na dhamma. Hamzatul wasli inawekwa kasra herufi ya tatu ikiwa na kasra ama fatha. Je, ni wakati gani sasa hamzatul wasli inawekwa fatha? Ni wakati gani hamzatul wasli inawekwa fatha? Wakati ambapo hamzatul wasli inawekwa fatha ni sehemu moja ambapo ikiwa sasa hamzatul wasli imefatana na lam at-ta'rif. Lamu at-ta'rif inaitwa lamu at-ta'rif. Kwa haraka haraka inasomeka al al al. Ikitokea herufi imeandikwa hamzatul wasli mwanzo hivi, alafu ikapata herufi lam, hii alif itakuwa na fatha. Al hii inasomekaga hivyo al, mfano ziko nyingi. Allahu, alif ambayo ni hamzatul wasli iko mwanzo lazima iwekwe fatha. Allahu, maneno ziko nyingi sana. Kwa hiyo ikija hii neno al, hamzatul wasli itawekwa fatha, ni sehemu moja tu pekee. Leo tutasoma hii jedwali hapa. Jedwali hili limegawanisha sehemu zote za hamzatul wasli ambazo tumeshazisoma. Hii ni kama summary au ufupisho. Tunaanza na upande wa kulia, hamzatul wasli katika verb na huko ni katika noun, zimegawanywa katika vitendo na huko ni katika majina. Huku katika vitendo tumesoma ikiwa herufi ya tatu ina kasra, basi hamzatul wasli inawekwa kasra ama fatha katika kitendo. Ikiwa herufi ya tatu ya kitendo ina kasra basi au fatha, hamzatul wasli itakuwa na kasra. Na pia tukasoma ikiwa herufi ya tatu ya kitendo ina dhamma, basi hamzatul wasli inawekwa dhamma. Akatupa na mifano kadha ndani ya hapo, akatuonyesha mifano hizi, mifano ya kasra kwenye hamzatul wasli ikiwa herufi ya tatu ina kasra, hii hapa inasomeka ihdina. Ngoja nikuze vikubwa ili kila mtu aweze kuona vizuri. Ihdina. Mfano mwingine iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Hii ni baadhi ya mifano ambazo hamzatul wasli zinawekwa kasra kwa sababu herufi ya tatu ina kasra au fatha. Na huku upande wa pili herufi mifano hizi inatazama herufi ya tatu ina dhamma, hamzatul wasli na yenyewe unaweka dhamma, kwa utasema ud khulu, ud khulu. Mfano wa pili unatazama herufi ya kwanza, ya pili, ya tatu ina dhamma, basi hamzatul wasli na yenyewe inawekwa dhamma, utasema uqtulu, uqtulu. Ikiwa unafanya hivyo, hiyo ndo kanuni inasema hivyo, isipokuwa haya maneno matano ambayo tulisema haya ni kama vile maharage mabichi haya hivi au zile choroko, isipokuwa haya maneno ittaqu, iqdu, ituni, ibnu na neno la mwisho imshu. Hizi hamzatul wasli zinakuwa na kasra katika hizi maneno matano ambazo hazifati kanuni. Tunakuja upande wa pili, huku tumeshamaliza katika vitefu, tunakuja huku katika majina. Katika majina hapa ikiwa haya majina sasa, haya majina tumeshayasoma, haya upande wa huku tumeyasoma. Katika haya majina, namna ya kuyasoma majina, hamzatul wasli unaweka kasra, hamzatul wasli inawekwa kasra katika haya majina. Ehe, tukianza kuyatizama haya majina yenyewe, kuna imruun, imraatun, tunaweka kasra. Ibnu, ibnatun, ismu, ithnaini, ithnataini, hamzatul wasli hizo tunaweka kasra zote, ingawa hapo naona hazijawekwa fatha, kasra na dhamma karibu kila herufi. Hii haina shida, tumeshazisoma hizi mifano. Upande mwingine uliobakia ni huu ambao tunataka kufafanua sasa. Hii ndio upande pekee iliyobakia. Ikiwa sasa alifu ambayo ni hamzatul wasli inataka kuwekewa fatha, lazima iwe imefatana na hii lam, lazima iwe imefatana na lam, na lamu hii inajulikana kwa jina la at-ta'rif. Taarif ni kujulisha, taarifa. Hivyo ukitaka kukijulisha kitu kwa Kiarabu, mfano nikasema masjid ni msikiti, lakini nikiweka sasa hii alif na lam, hii nikinyonya, nikisema alif na lam, nikasema al masjidu, al masjidu, nimeshajulisha huu ni msikiti gani mimi ninaukusudia, ushajulikana. Kwa hii alif na lam hii ina ni lamu inaitwa lamu ya taarifa, lamu taarif, lamu ya kujulisha kitu. Hii ndo inafanya hii alif ambayo ni hamzatul wasli inakuwa na fatha. Mifano hizi hapa. Mfano wa kwanza alladhina, mfano wa pili alalamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukisoma hili neno peke yake unasema alalamin, alif ambayo ni hamzatul wasli inakuwa na fatha. Mfano mwingine aljibalu, aljibalu, alif ambayo ni hamzatul wasli inakuwa na fatha. Hamzatul wasli inawekwa fatha katika lamu taarif. Hii ni jedwali ambalo limeonyesha herufi zote ambazo zinawekwa fatha, kasra na dhamma. Tunakusudia hamzatul wasli ikiwa inawekwa fatha, kasra, dhamma wakati gani? Hii ndiyo kanuni. Kama bado hujakariri, pitie hii jedwali uipitie kwa umakini na utaweza kukariri hizi kanuni. Hamzatul wasli inawekwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma. Hamzatul wasli inawekwa kasra ikiwa herufi ya tatu ya kitendo ina kasra au ina fatha. Hamzatul wasli inawekwa fatha peke yake ikikutana na lamu taarif, na inawekwa kasra katika majina pia, Isipokuwa maneno matano ambayo hayafati kanuni: ittaqu, iqdhu, ituni na ibnu na imshu, isipokuwa hayo maneno matano, na yanapatikana kwenye Qur'ani ingawa sio mengi. Tunaendelea mbele sasa. Hapa kuna exercise ya 11. Exercise hii itakuonyesha wewe umeielewa hii hamzatul wasli kanuni zake kiasi gani. Exercise ya 11, hapa tupo mwishoni mwishoni kabisa mwa kitabu. Exercise hii nitaitoa kwa huko mbeleni.
Shekhe, nimenyoosha mkono.
Okay. Naam. Naam, uliza swali lako. Naam, nakusikiliza. Naam, Brother Yakub,
Abaika.
nakusikiliza.
Shekhe, wakati Hamzatul Wasl ndio nikawa naiona, lakini sikuweza kukuelewa kwenye hiyo michoro yote ya hiyo program kwa sababu ilikuwa sauti haitoki, ulikuwa unakatika.
Oh,
Hata sasa hivi picha imetoka. Nilikuwa naomba msaada wako niweze angalau kupata review kidogo kabla hujaenda mbele.
Haya, sawa, tarudia tena kwa haraka haraka. Tumesema hivi hamzatul wasli huwa inawekwa fatha ikiwa mbele yake kuna lam at-ta'rif, lam ya kujulisha kitu, na tukaonesha mifano zake katika jina lamu taarif hii hapa ndio kushoto huku. Hamzatul wasli inawekwa fatha ikikutana na hii lam, alladhina, alalamina, aljibalu. Hamzatul wasli utaiwekea fatha ikiwa imekutana na lamu taarif pekee. Alafu upande wa kushoto tukaja tukakuta katika majina pia hamzatul wasli inawekwa kasra katika majina. Hii tumeshasoma huko nyuma. Imruun, imraatun, ibnu, ibnatun, ismun, ithnaini, ithnataini. Hii tumesoma. Hamzatul wasli zinawekwa kasra katika majina. Alafu huku ni katika vitendo sasa. Hamzatul wasli katika vitendo inawekwa kasra ikiwa herufi ya tatu ina kasra au fatha. Alafu pia hamzatul wasli inawekwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma, na hapa ikaletwa mifano zake. Udkhulu, mfano huu unaangalia herufi ya tatu ya kitendo ina dhamma, hamzatul wasli inakuwa na dhamma. Huku kwenye kasra, mfano huu ihdina, herufi dal ndio herufi ya tatu ina kasra, hivyo hamzatul wasli tunaweka kasra. Na ikiwa pia herufi ya tatu ina fatha kama mfano huu hapa iqra, herufi ra ina fatha, ikiwa herufi ya tatu ina fatha, hamzatul wasli tunaweka kasra. Hii ni katika verb, katika vitendo, na huko mbeleni utakuja kuweza kuzitofautisha wewe mwenyewe kati ya vitendo na majina inshallah. Ila hii ni kanuni ambayo ni ya kuihifadhi, itakusaidia katika usomaji wa Qur'an. Naam, nimerudia haraka haraka. Hapa kuna exercise ambayo ni ya 11. Exercise hii nitaitoa katika group inshallah, na mtanisomea hizi mifano. Mfano hapa kuna hii ya kwanza imewekwa namba 13. Hizi mistari zinakuonyesha hamzatul wasli mahali ilipo. Nikisoma nikaanza mwanzo Hapa nikapitiliza, nikaja nikakwamia hapa. Hamzatul wasli nikiikuta katikati siisomi. Mfano wa kwanza unasomeka liqaa nati biquranin, hivyo nikipitiliza hii hamzatul wasli siisomi, lakini nitaisoma ikiwa nitakwamia hapa, alafu hamzatul wasli itakuwa ya kwanza, nitasema liqaana, alafu hapa sasa ndo nitaanza na hamzatul wasli, nitaiwekea fatha, kasra ama dhamma. Naangalia hii ni kitendo, herufi ya tatu ina kasra, so na yenyewe nitaiweka kasra. I ti biquranin, hivyo. Ingawa kuna hukumu za kusimama mwisho mwa aya hizi ndio tunataka tuzisome ambazo ziko hapa chini, lakini kwa sasa hivi soma kama jinsi ilivyo mpaka tuzikute hizo hukumu. Aya hii ya pili, yaqulu dhalli, yaqulu, nimesimama kwenye hali ambayo ni hii hamza ina sukuni, yaqulu dhan li, ila nikisimama hapa hamzatul wasli ikawa ya kwanza. Sasa nitatizama hukumu inasemaje. Idhan hapa herufi ya tatu ni dhal, ina fatha, hivyo hamzatul wasli inawekwa kasra, nasema idhan li, namna hiyo. Nadhani ushafahamu namna ya kuzisoma hizi mifano katika group. Insha Allah mtasikiliza hii exercise ya 11. Nataka tuifafanue sasa.
Samahani mwalimu, nina swali hapo.
Naam,
Nilikuwa nauliza kwa mfano ukikuta ipo katikati, kwa mfano kwa ulivyosoma wewe, ulikuwa unasoma sentensi nzima na kuna muda unaikata. Sasa swali langu ni kwamba ukiikata na ukisoma nzima haitabadilisha maana, kwa sababu kuna sehemu hauisomi na kuna sehemu unaisoma.
na mahali naisoma, kuna sehemu nyingine siisomi.
Yaani ulivyokuwa unaisoma, kuna sehemu nyingine ulikuwa unaisoma, ulivyokuwa unasoma hiyo sentensi ya kwanza hapo juu.
Kuna wakati nimeisoma hamzatul wasli na kuna wakati mwingine sijaisoma.
Kuna wakati mwingine nilikuwa naona kama yaani kwa mfano ikiwa katikati, ukiwa hujaishia, yani hujaishia katikati, umeisoma sentensi nzima na ukisoma nusu nusu, si inakuwa kuna tofauti? Ndio nauliza kwamba haitakuwa na maana tofauti.
Hapana, haiwezi ikawa na maana tofauti, ila Qur'an namna ilivyo, huwa ina vituo vya kusimamia. Ikiwa wewe unataka kusoma Qur'an, huwa kuna vituo maalum ambapo unatumia kusimama katika vituo hivyo. Ikiwa sauti yako ama pumzi yako ni ndogo ukakwamia njiani, mfano nataka niseme Bismillahi Rahmani Rahim, nikakwamia njiani nikasema bismillahi, nikitaka kuendelea lazima nirudi nyuma kwanza ili niweze kuunganisha. Ni kama mfano wa kamba. Kamba iko hivi imenyooka. Sasa hii kamba imenyooka, iko hivi, ukitaka kuziunganisha ziko mbili, hii kipisi na kipisi kingine, hauwezi ukazikutanisha tu hapa, no, inatakiwa hii izidi huku na hii izidi mwenzake, ili uweze kuzifunga, ili uweze zifungike. Kwa hivyo hivyo kwenye Qur'an, wakati unasoma aya ukakwamia njiani, haina maana tofauti, hauwezi ukabadilisha maana. Lakini kwenye kuunganisha sasa, ukitaka kuendelea unarudi nyuma kidogo, alafu ndio unaunganisha, wala haiwezi ikabadilisha maana. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo hapa wewe pia katika hizi mifano isome mifano miwili ama mitatu, lakini kwa namna hii unausoma mfano mwanzo mpaka mwisho, alafu unaurudia kwa kuukata mahali kwenye hamzatul wasli unakata ili uanze kuisoma hamzatul wasli ikiwa herufi ya kwanza. Nadhani nimeeleweka hapo.
Ili ujipime na wewe, hii hamzatul wasli nikianza kusoma kwa kutumia hamzatul wasli nitaiwekea kitu gani? Ujue kaida umeshaielewa ama unatakiwa kuifanyia marejeo. Leo insha Allah tutakwenda kutizama hii lamu taarif. Lamu taarif hii ndio lamu ambayo inaifanya hamzatul wasli inakuwa na fatha. Hii inaitwa lamu at-ta'rif. Lamu taarif yenyewe hapa anasema kanuni za lamu taarif lazima ikuwe na sukun. Hii ni ya kwanza. Kama haina sukun, basi hii lamu taarif namna ya kuijua inakuwa ni herufi ya pili, ambayo herufi ya pili hiyo imetanguliwa na hamzatul wasli. Na hii ni rahisi, ni rahisi sana. Lakini hii lamu taarif imegawanyika sehemu mbili. Lamu taarif imegawanyika sehemu mbili, kuna lamu shamsia na lamu qamaria. Hapa nitafafanua zaidi ili uweze kunielewa. Lamu shamsia na lamu qamaria imegawanyika, ina pande mbili. Shamsia, shamsi ni jua, shams kwa Kiarabu jua, sun inaitwa shams. Alafu qamaria, qamar ni mwezi. Kwa hapa zimegawanywa lamu ya kwenye mwezi na lamu ya kwenye jua, shamsia na kamaria. Sasa hapa nitaifafanua vizuri lamu shamsia na lamu kamaria. Mfano kwa haraka haraka, kati ya jua na mwezi, kipi ambacho unaweza ukakitizama kwa macho yako na ukaburudika kukitizama? Ni mwezi bila shaka. Jua huwezi kulitizama. Zamani tulikuwa tunafanya huo mchezo wa kulitizama jua, lakini hatukuwa tunajua kwamba linaumiza macho na limewekwa sio kwa ajili ya kutizamwa. Huwezi kulitizama. Kama utakaza macho ulitizame, kwa sekunde kadhaa hivi, ukishusha hivi huoni. Sehemu zote ukiangalia hivi unaona kama umelikopi, alafu unalipesti kila mahali utakapoona. Ukiangalia chini utaliona liko chini, ukiangalia hivi unaliona, kwa linaumiza macho jua. Hii lamu shamsia, lamu ya jua, hii hautakiwi kuiona pia. Yaani ukikuta imeandikwa hautakiwi kuisoma, iruke kama huioni, kwa sababu ni lamu ya jua. Jua huwezi kulitizama. Alama ambayo inapatikana ili uweze kuifahamu, hii ni lamu ashamsia, hii ni lamu ya jua, sitakiwi kuitizama. Alama ni moja. Herufi inayofuatia mbele lazima aje mbabe. Si tunamtaja mbabe, fundi garage, huyu mkaza herufi shadda, anakuja huyu mbabe shadda. Herufi yoyote, lakini lazima shadda awepo kwenye herufi hiyo. Hapa kuna mifano, hapa kuna mfano. Mfano wa kwanza huu, imeanza herufi alif ambayo ni hamzatil wasli. Kwa hiyo inatufahamisha kwamba hii lamu inayofuata ndiyo lamu taarifu ambayo tunaitaka, ndio yenyewe hii hapa, ambayo yenyewe inakuwa ni herufi ya pili baada ya hamzatil wasli. Haya, tukifata kanuni haraka haraka, hamzatil wasli inawekwa fatha pekee ikikutana na hii lamu, kwa hiyo lazima utaweka fatha hapa a. Lakini hii lamu, hii ni lamu shamsia, ni lamu ya kwenye jua, huwezi kuitizama. Kwa hiyo ukiiona hivi jifanye kama huioni, unaipita, unaifanya kama vile huioni. Ingawa mimi nimeifuta, wewe usije ukafuta kuifuta kwenye Qur'an, utachafua msahafu. Nimefuta hivi ili uelewe. Mimi nimefanya kama vile siioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni lamu shamsia. Kitu gani kimekujulisha wewe ukafahamu hii ni lamu ya jua, lamu shamsia? Mbele, baada ya hii lamu, mbele yake kuna mbabe shadda, huyu hapa.
Huyu mbabe shadda huyu ndo alama pekee inakuonyesha kwamba hii ni lamu shamsia, hautakiwi kuisoma, iache. Kama ukilazimisha unataka kuisoma na mbele kuna herufi yenye shadda, huwezi kukaza. Hebu jaribu hapo, isome sasa. Alna, alna ni ngumu kwenye ulimi, huwezi kukaza, lazima uiruke hii lam ndo utakaza anna. Inakuwa tena rahisi sana anna, kwa sababu hii lamu ya jua hatuisomi. Nitatoa mifano mingi ambayo inaeleweka. Hii ni lamu ashamsia. Hapa kuna mfano mwingine, kuna neno assama. Assama, kwanza hamzatul wasli inakuwa fatha kwa sababu imekutana na huyu lamu taarif, ambaye lamu taarifu huyu ni aina ya jua, lamu shamsia, haitakiwi kusomwa. Kwa sababu gani? Mbele yuko mbabe, fundi garage, huyu garage mechanic yuko hapa, anamzuia huyu lamu asisomwe. Kwa hapo utasema asa assamau. Mfano unasomeka hivyo. Mwingine huu hapa Arrahman. Majina ya Allah mengi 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 yameanza na alif na lam. Allah, Arrahman, Arrahim, Almalik, Alquddus, Assalam, na lam zote zile hauzisomi, sababu unakuta mbele kuna mbabe. Hii hapa na Arrahman, ukitizama alif ambayo ni hamzatul wasli inakuwa na fatha, sababu mbele kuna hii lamu taarif. Herufi ya mbele ina shadda, mbabe yupo hapa, anakuonyesha kwamba huyu ni lamu shamsia, hautakiwi kumsoma. Yeye amekaa hapo mbele kwa ajili ya kumzuia asisomwe. Huyu ni mbabe. Kwa utasema Arrahman, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamzatul wasli zimejaa nyingi sana kwenye mfano huo, ukitizama vizuri unaweza ukaziona. Lamu taarifu zimejaa nyingi sana hapo kwenye huyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, hapo ndo utajua namna ya kuzitofautisha sasa lamu shamsia na lamul qamaria. Haya, lamul qamaria sasa hapa tumeshaifafanua lamu shamsia, lamu ya jua. Tunakuja kwa huyu bwana mwingine huyu ambaye yeye ni lamu al-qamaria, lamul qamaria. Lamul qamaria yeye anasomwa vizuri kabisa. Hapa kuna maelezo lakini nadhani nimeshatolea maelezo pia. Hapa kuna mifano. Mfano huu inaonyesha lamul qamaria. Lamul qamaria pia hii ni kigawanyo cha pili cha lamu taarif. Kigawanyo cha pili. Ili kuijua hii ni lamu taarif, inakuwa ni herufi ya pili baada ya hamzatil wasli, yani al. Hivyo kwa haraka haraka inajulikana kama al, inakuwa ni herufi ya pili baada ya hamzatil wasli. Hamzatil wasli hii hapa, lam hii hapa ipo juu ya herufi G. Hii inasomwa kwa sababu gani isomwe? Mbele ambayo ni herufi G haina mbabe, haina shadda, fundi makeniki hayupo, kwa hiyo hawezi kumzuia lam asisome. Kwa lamu utamsoma vizuri, kwa utasema wal jibala, wal lam nimeisoma, wal jibala. Kama utakuwa makini utaona hii hamzatul wasli sijaisoma. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa katikati hatusomi, ni kama traffic. Ukikukuta barabarani umgongi, hata kama amevaa nguo zinafanana na mistari ya barabara, uweze ukamfananisha na mistari ya barabara ukasema napita tu hapa ni chaki, hautakiwi kumsoma.
Huyo hamzatul wasli akiwa katikati. Kwa hapo utasema waljibala. Mfano mwingine hapa al mar'u, al mar'u. Hamzatul wasli inakuwa na fatha kwa sababu mbele yake ni lamu taarif ambayo ni aina ya lamu shamsia, lamu ya mwezi. Hii inang'aa vizuri. Ukiitizama hivi unasikia raha. Ndio kawaida ya mwezi, ni mzuri, unapendeza. Ukiuona unatakiwa ukazie macho usiuruke, unatakiwa utolee macho usiuruke. Ndio hii lamu al-qamaria, unaitolea macho unaisoma. Na katika Qur'an, uandishi wa Qur'an ni uandishi best sana. Wameweza wenyewe kukuwekea vialama vidogo vidogo ambavyo vialama hivyo vinakuweza vikakufafanulia wewe ukajua kwa haraka. Hii ni lamu shamsia, hii ni lamu al-qamaria. Kuna vialama vidogo vidogo kama kwenye Qur'an. Kwa haraka haraka ukikuta lamu iko empty, haina chochote, iache. Simple sana. Ukikuta lamu kwenye Qur'an haina chochote, haina fatha, kasra, dhamma, hata sukuni haina, achana nayo na wewe. Hiyo itakuwa ni lamu shamsia, hakika nakwambia, nenda katizame, kachunguze. Lakini ukiikuta lamu kwenye Qur'an haina fatha, haina kasra, haina dhamma, lazima itakuwa na sukuni. Must, hiyo ni lazima itakuwa na sukuni. Na hii lamu ambayo unatakiwa kuiacha hiyo ina sharti moja tu, lazima nyuma yake atakuja hamzatul wasli. Hii ndio sharti, na mbele yake itakuja herufi yenye shadda mbele ya lamu. Kwa hiyo utaikuta tu hii lamu hainaga chochote hapo, unaweza ukaiacha. Naam, hapa nadhani nimeshakamilisha hii klasi ambayo inahusiana na lamu shamsia na lamul qamaria. Lamu shamsia ni lamu ya mwezi, lamu ya jua ambayo hautakiwi kuisoma. Lamu qamaria ni lamu ya mwezi ambayo unatakiwa kuisoma mahali popote utakapoikuta. Na hapa kuna maelezo kidogo ambapo lamu shamsia yenyewe inakuwa haina haraka juu yake. Nimeshatoa maelezo. Ukienda kutafuta kwenye Qur'an hautoipata lamu shamsia inayo fatha au ina kasra au ina dhamma au ina sukun, uipati, haina chochote, lazima ikuwe empty. Lakini hii lamu al-qamaria, qamar ni mwezi, qamaria yenyewe inakuwa always ina sukun juu yake. Hivi ni alama vidogo vidogo ambavyo vimewekwa katika Qur'an ili kukutofautishia wewe. Naam, kama kuna yeyote ana swali kuhusiana na lamu ashamsia, lamu al-qamaria, na ruhusu maswali machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, hapo kwenye lamu ashamsia, kama hiyo herufi ambayo ina shadda haraka yake ikawa kasra, tunaisomaje hapo?
Haraka yake ikawa kasra.
Hiyo ata wanahitaji hiyo alif nini wanaita, tunaisomaje?
Hamzatul wasli.
Hamzatul wasl tunaisomaje?
Subhanallah. Hamzatul wasli haitizami herufi ya tatu ina kasra au fatha au nini. No. Yenyewe inatizama, je, mbele yangu yuko lamu taarif? Basi. Kwa kama mbele yake kuna lamu taarif, yenyewe lazima utawekea fatha.
Yani kama kuna hiyo lamu taarifu mbele lazima iwe na kasra. Hiyo shadda, hiyo herufi ambayo ina shadda.
Subhanallah. Ngoja nisikupeleke haraka.
Tunaanza kwenye neno al ambayo ya kwanza ni hamzatul wasli.
Naam.
Afu ya pili ni lam.
Ndio.
Nakurudisha sasa kwenye hamzatul wasli, utaiwekea fatha ikiwa herufi ya pili imefuatia ni lam.
Aha.
Itabaki hivyo, haibadilishwi.
Sawa.
Sasa hii lam ndio imegawanyika sehemu mbili, shamsia na kamaria. Na yenyewe shamsia ina kigezo. Kigezo chake herufi ya tatu inayofuatia lazima iwe na shadda, sio lazima iwe na fatha, kasra, dhamma, hizo hazijatajwa. Lazima iwepo shadda.
Naam.
Naam, hapo umenielewa?
Nimekufahamu.
Okay. Naam, kama kuna swali lingine.
Kwa hiyo Shekhe, usomaji wake hapo inakuwa ni Abahar.
Wapi?
Hilo hilo neno tulilokuwa unalisema sasa hivi hapo. Ukiisoma una skip hiyo lam shamsia.
Ah, wewe umesoma tofauti, hujaiona hiyo doti ipo juu ama chini, ndio maana mimi nikakuuliza ni wapi. Hebu rudia tena, umeisomaje?
Hapo pana alif hamza. Pana alif nani hamza tilwasi, pana lam, pana ba yenye shada.
Ndio. Hapana, sio ba.
Ni na.
Ndio.
Anaha. Basi shukran.
Okay. Umeshapata majibu, ulikuwa umesoma vibaya, umesoma haraka haraka. Haya, shukran, jazakumullahu khair. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Shukran, nawapatia hiyo exercise, alafu kila mtu atanisomea katika hiyo exercise mifano ambazo anaweza.
Amin.
Kama unaweza kusoma miwili, soma miwili. Kama unaweza kusoma yote, soma yote. Itakuwa ni rahisi kwako na itakuwa nyepesi kwako insha Allah. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Zoezi la 11.
Naam, zoezi nambari 11.
Waalaikum salam.